Ukifanya hayo makosa, maana yake ndio tafsiri yetu sisi kwamba bwana wewe tafuta mwingine. Sasa Mungu, wanaume tulipewa mwanamke hayo mambo matatu. Tatizo sisi wanaume hatuyafanyi. Hatushirikishani na wake zetu, hatuwaambii siri za kwetu, za maendeleo yetu. Yaani sisi kwa sababu Mungu alituumbia na kaubabe, nitakasema hapa, basi tumekuwa wababe mpaka watu ambao tunafanana nao. Hizo nakuja kwako wewe baba. Mwanaume uliumbwa na Mungu ukapewa vitu vitano, sema vitano, na mviandike kwenye ile ndoa ya mwanzo ile 2:15 pale. Kitu cha kwanza mwanadamu Adam alipewa habari ya uwepo wa Mungu. Uingereza nasema the presence of God, uwepo wa Mungu. Kwa hitaji la kwanza la mwanaume sio mwanamke, ni kwenye uwepo wa Mungu. Sasa tatizo ndio liko hapa, wanaume hatusali, hatuendi kanisani, tunajiongoza kwa akili zetu wenyewe. Kwa hiyo uwepo wa Mungu hauko ndani yetu. Ndio tunapoanza kuyumba hapa. Makanisa yamejaa wanawake, utawasikia wako wengi kutuzidi bwana, ndio maana wanakuwa wengi. Sio, tumepoteza nafasi yetu kama ilivyoibiwa na Eva kule mwishoni nitakaposema kwenye vile vitu vitano. Matokeo yake wanawake wamekuwa na hekima zaidi kuliko wanaume, kitu ambacho sio. Na katika ulimwengu huu ukiangalia sasa hivi kulingana na mambo ya utandawazi, wanaume tunaishi katika mazingira ya mgongano sana. Hatujielewi sisi ni wanaume kweli au tumevamiwa sasa hivi. Utamwambia nini mwanamke sasa hivi? Zamani waliambiwa wasiende shule, walikaa nyumbani kulea. Sasa hivi wanaenda shule, wanapiga shule, wanafanya biashara, wana magari, wana majumba. Sasa namwambia, wewe vipi? Unanibabaisha nini sasa mume wangu? Nyumba ninayo, gari ninalo, naweza kulea watoto, nina mashamba. Wewe uniweke mjini bwana. Wakati zamani haikuwa hivyo. Hapo ndo mwanaume anachanganyikiwa kabisa, sasa hapa kweli na mshahara ananizidi mume wake wangu. Crisis inaanzia hapo. Jambo la kwanza, kwa hiyo uwepo wa Mungu. Sema uwepo wa Mungu. Jambo la pili, Mungu anampa Adamu, alimwambia fanya kazi. Kazi. Hapo Eva hajatabiriwa kama atakuwepo. Wanaume tuliambiwa tufanye kazi. Kijana wangu wa kiume, usiende kuoa ndoa, kuingia kwenye ndoa huna kazi. Katika vitu ambavyo vinatuumbisha wanaume ni kuwa huna kazi au mke wako ana kazi kukuzidi. Inapoteza ile nguvu ya wanaume. Mwanaume ni kupiga kazi, uweze kuzalisha, uweze kulisha, uweze kusomesha. Mkeo ni ziada. Sasa wale ambao mnawatumikisha kina mama kufanya kazi zaidi ya wanaume, mtakuja kujibu mbele ya safari. Ni kwamba kama ni baba, kama ni mimi hapa, hata mke wako utakapomuoa lazima umstawishe. Anataka kupendeza, mpeleke saluni na umlipie. Sasa kina baba, kila siku nywele bwana, mimi sina hela. Tuliambiwa kabla hajaumbwa Eva, mstawishe cultivate. Lakini akina mama nao kwa sababu walifahamu hili neno, hawajui namna ya kutuingia ili tuweze kuwastawisha. Kila siku umetoka wapi? Mbona kifungo kiko wazi? Wewe vipi? Akina mama mpo? Sisi wakina baba mkitufanyia hivyo tunakuwa mbogo. Unajua mbogo? Tunafura. Badala ungembembeleza ukampokea na nini, unampa we pale. Ona, na zipu iko wazi, ulikuwa wapi? Kumbe kapita tu pale kajisaidia, wewe unajua kabisa ametoka guest. Ndio ulikokuwa huko.
Tutajuana leo hapa.
Nne, Mungu alimwambia linda, linda miti yote. Kwa hiyo kama utakuwa mwanaume unataka kulinda na familia. Tunaposema ulinzi huu, kuprotect, kwa Kiingereza unaandika protect, linda. Mwanaume anataka kuwa na ulinzi. Ndio maana Mungu ametupa sisi kuwa na misuli mikubwa. Misuli mikubwa hii sio kwa ajili ya kumpiga mke wako, ni misuli kwa ajili ya ulinzi wa mke wako, watoto wajisikie amani ndani ya nyumba. Vyote hivyo anapewa Adamu bustanini pale, hakuna Eva kuwepo. Na mwisho, jambo la tano, Mungu anamwambia usithubutu kukamata, usiushike mti huu wa mema na mazuri. Lakini alikuwa na maana kwamba alimpa neno la Mungu. Shika neno la Mungu, word, alimpa neno, kamata neno, usiende tofauti na kanuni za kimungu. Baada ya pale sasa ndo Mungu akasema, akaona si vema, akamleta Eva. Kwa hiyo maagizo matano ya bila Eva. Hebu sema maagizo matano bila Eva kuwepo. Sema tena. Mungu anaposema nakupa elimu, nakupa neno, wanaume, mwanamke anahitaji vitu viwili. Anahitaji mwongozo, anahitaji ufahamu kwanza na mwongozo. Wakina kaka mnaoingia kwenye ndoa, unapoingia kwenye ndoa lazima uwe na wapi unakoelekea. Kiingereza tunasema vision. Wapi unapotamani kufika. Unapanga, Mungu akinibariki, nataka Mungu anibariki kuwa na watoto kadhaa, nijenge. Lazima hayo mambo yawepo, ili mke wako akikuuliza hivi, mume wangu, kuhusu mambo ya nyumba unafikiriaje? Usirudishe swali, wewe unafikiriaje? Hakunaga kitu cha namna hiyo.